Mtazamaji, mashirika ya akiba na mikopo kaunti ya Busia yameelezea kuwepo na umuhimu wa fedha za hazina hiyo kuelekezwa kwa mashirika hayo ili kunufaisha wafanyabiashara wa nchini ambao wamepewa mafunzo kuhusu uwekezaji. Haya yanajiri huku kukiwa na ile Hustler Fund ambayo imelenga pia kupiga jeki baadhi ya wafanyabiashara ambao ni wadogo nchini. Ni taarifa ambayo iliangaziwa na kushughulikiwa na mwanahabari wetu Robert Malala kutoka kaunti ya Busia.
Kwenye hafla ya kuzindua shirika la akiba na mikopo la Inua Jamii, mkurugenzi wa shirika hili ambalo limeleta pamoja matawi 16 ya mradi wa Compassion katika kaunti ya Busia, Dr. Zakaria Munyiri amesema kuwa licha ya kufurahia mpango wa Hustler Fund, serikali inapaswa kutumia mashirika ya mikopo ili kuafikia malengo yake.
Inua Jamii Compassionate Sacco tayari wame raise almost 10 million. 10 million inaweza kuwa pesa nyingi, lakini ukiangalia membership ya Sacco hiyo bado ni kidogo. If wanaweza pata boost ya pesa ili badala ya kukopa kidogo ile watoshi waweze kukopa, sababu biashara wameanza tayari, ukulima wanafanya tayari, ile wanahitaji is capital, na hizi ni some of the avenues ya kuboost. Na Hustler Fund ikiwa hiyo Hustler Fund I believe ni kuboost huyu mwananchi wa kawaida aliyo chini apate pesa mkononi ili aingize kwa mambo kama biashara na kujiinua kiuchumi. Hiyo Hustler Fund ni kutarget hustler ili wapate pesa, na hiyo pesa itasaidia kama wanaweka katika zile njia, itawainua kiuchumi, haswa hizo biashara ndogo ndogo watu wanafanya, wakiongezewa wanaweza songeza capital yao to another level.
Hata hivyo, Dr. Munyiri ameelezea kufurahia kwa licha mradi wa Compassion kulenga kunufaisha vikundi kutoka kwa familia ambazo hazina mapato ya kutosha. Mpango wa akiba na mikopo wa Inua Jamii utabadili mkondo wa maisha yao kifedha, mbali na kupunguza umaskini katika kaunti ya Busia.
Na Busia County tuko na miradi 16 na tuna support karibu watoto 6,000 wale wanatoka katika needy families. Mtoto akitoka from a needy family, that child become needy because of the family they come from. So hata tukiangalia watoto tukiwashughulikia, jambo kubwa kumaliza mambo ya umaskini na need ile iko, inatakana pia tu target wazazi, zile households watoto wanatokea. Busia County kwa kila mradi karibu ziko na vikundi 10 of membership ya karibu 30 kwa kila kikundi.
Aidha, waziri wa biashara na vyama vya ushirika katika kaunti ya Busia, Ole Kachuna Omuse, amepongeza mradi huo na kufichua kwa serikali ya kaunti ya Busia chini ya gavana Dr. Paul Otuoma imeweka mikakati ya kufadhili makundi yanayojihusisha na akiba na mikopo, mbali na mafunzo kwa wanachama.
Kupitia kwa huu mfano bora wa Compassion ambao leo wanaanzisha jamii Inua Jamii Sacco, tutafikia SACCO zingine, tutafikia makundi mengine kujaribu kuwapa umuhimu, kwa sababu hapa tumeona manufaa mengi. Tutakuwa na mbinu ya kuona kwamba tuna upscale, tunaongeza mgao wetu kama county. Tayari katika kaunti ya Busia tuko na mipangilio ya kuona kwamba tunaongeza kile ambacho tunapeana our medium scale and small scale traders SACCOs ili ziweze kuinua mapato yao na pia kuongeza kiwango chao cha elimu.
Baadhi ya wakurugenzi wa mradi wa Compassion katika kaunti ya Busia wametoa wito kwa jamii na wafadhili kuingilia kati na kuwainua kifedha.
Most of them, they are peasants. They don't have pay slips. So wanajikasa sana.
We still need grants, if there's any, from the county government or even from the government anywhere, anybody who is willing to come and stand with us.
Robert Malala, Nyota TV, kaunti ya Busia.
Asante mwanahabari wetu Robert Malala kwa ukamilifu wa hiyo taarifa. Mtazamaji, bado nasalia katika kaunti hiyo.